Na mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa ni kwenye kijiji cha Namela kinachopatikana kwenye kata ya Msanga Mkuu, wilaya na mkoa wa Mtwara, ambapo Faida Online TV tumetembelea kwa ajili ya kuja kuzungumza na ndugu yetu Ahmad Alfani Mwenendi maarufu kama Manyoya. Huyu jamaa alikuwa mpata shida kidogo wakati wa enzi zake za uvuvi, alikuwa mpata ajali na alipigwa na bomu ikamletea madhara kidogo, mkono wake wa kulia ukawa umekatika. Sasa leo tumefika hapa Faida Online TV kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye, tuambie, atupe historia ilikuwaje wakati wa tukio lilivyotokea, pengine watu hawajui, lakini nini athari ya kuvua kwa kutumia mabomu. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Niko na Haruni William katika siku ya leo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Karibu sana. Bwana, leo tumekutembelea leo nyumbani kwako. Mambo yanaendaje bwana?
Poa, mambo vipi?
Safi, kwema kabisa.
Kwema.
Tunataka utusimulie hii hali ilikuwaje wakati tukio linatokea, ukianza na jina lako.
Mimi ninaitwa Ahmadi Alfani Mwenendi, jina maarufu Manyoya. Uliponitokea mkasa huu nipo baharini majira ya saa 5 mchana.
Usiku.
Mwenzangu amejitosa, mimi ndio nilikuwa nashikia bomu baruti.
Haya.
Baada ya kuikamata ile, akanambia niiwashe, namuona samaki tayari, rusha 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 rusha. Ha! Nikafanya hivi. Baada ya kufanya hivi, bomu lile likateleza, njoo likanifyetukia kwenye kiganja.
Kwa lilifetuka kabla halijatoka kwenye kiganja chako. Na baada ya kutokea tu hiyo hali ulifanyaje?
Baada ya kutokea lile, mimi nilijitosa baharini. Basi nikamwita mwenzangu, mwenzangu akawa nani kimbia. Kulikuwepo na watu tu wavuvi wenzangu, wakaambia usikimbie, ukikimbia tunakuua sisi, utakimbiaje huyo mzima mwenzio huyo? Basi jamaa yule baada ya kusikia tukio lile vile, akanijia, kaingia mtumbwini, nikaja nyumbani.
Na unadhani athari kubwa ambayo umeipata baada ya kiganja hicho ama mkono wako kukatika, umepitia changamoto gani?
Changamoto nyingi sana mpaka nilipo hapa kufikia mpaka sasa hivi. Changamoto ninaziona, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na changamoto hizo hizo nilizokuwa nazo.
Unapambana nazo?
Napambana nazo.
Imekurudishaje nyuma kwenye utafutaji kutokana na kuwa na mkono mmoja ambao unafanya kazi kwa sasa?
Imenirudisha kinyuma tofauti na kipindi kile nikivyo nitimiliwa mikono.
Okay. Na pengine una familia ambayo inakutegemea?
Familia ninayo.
Okay. Watoto wangapi na wake wangapi?
Nina watoto watano, mwanamke na mmoja.
Ndio.
Mke wangu ni yule ndio aliyotoka.
Aha. Okay. Sawa, pengine kutokana na hiki ambacho kimetokea, wewe kimekupa funzo gani?
Funzo lilionipa, naombea sana jamaa zangu wenzangu, kama ikitokea tena kupigwa tena baruti, na tafadhali wasipige baruti tena.
Na hali ya mabomu sasa hivi ipoje?
Hakuna, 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 hakuna tena, usitaje.
Ikitokea labda mkagundua mtu anavua kwa kutumia bomu, mnafanyaje?
Hayupo.
Hakuna.
Hakuna. Na wewe kunjua siku hilo hilo, inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun. Yaani moja kwa moja anaondoka.
Anaondoka.
Sawa, tuambie mwaka 2015 kuna tukio lilikutokea baada ya aliyewahi kuwa rais wa awamu ya 4 kutembelea hapa Mtwara kuja kuzindua kivuko cha MV Mafanikio. Namzungumzia Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Kilikutokea nini?
Mimi pale alipokuja yeye nilifarajika kidogo.
Kwa nini?
Kwa nini? Baada ya kuonana naye alinigea 30,000.
Baada ya kuona hali yako.
Baada ya kuniona hali yangu, baada ya kumpa mkono,
Ah, okay. Kwa hiyo akaona hakuna pa kushika.
hakuna pa kushika. Nimempa huu.
Wewe ili uone. Kwa hiyo ulimpa kama chambo.
Sikujua kama chambo.
Basi ndio aone.
Ndio aone basi. Naona na wapita watu watatu, wanne anakata kona anakuja mimi, anishikisha hela. Watu wanasabia milioni hiyo.
Kwa hiyo haya.
Eti kumbe 30,000 tu.
Eti milioni. Kwa hiyo ikabidi sasa upokee na mkono mzima huu.
Nikapuka na mkono nzima nikatia mfukoni.
Ndio maana wa kwanza ulikuwa chambo.
Kwa hiyo vipi hawakukufuata fuata wavuvi wenzako bwana, shilingi ngapi tuhesabu?
Watakosekana kufuata. Walinifuata.
Akaja milioni.
Shingapi shingapi? Kamba. Ala hatari kweli.
Aise, sawa. Mimi nikushukuru, lakini mwisho kabisa kwenye swala zima la ulinzi wa maeneo yote haya ya bahari, ni mnalinda nyinyi wenyewe wananchi ama kuna watu ambao mmewatengeneza kwa ajili ya kulinda bahari?
Tunalinda sisi wenyewe wananchi na serikali inalinda.
Okay. Kwa pamoja.
Kwa pamoja, kwa sababu tupo eneo la mipaka hii. Masaa 24 wanapita pita tu.
Okay.
Oh.
Kutoka maeneo haya ya kijiji hiki cha Namela, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Haruni William kutoka Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.